Mfano mimi ningekuwa kama Mbosso siku hiyo, uwanja wa Mkapa unanishangilia vile, mimi ningetukana sana maadui zangu pia kama legendary. Lakini msanii aliyefanya takataka pumba ni Meja Kunta, afu waga namkubali sana. Hapo ni msanii wa singeli, hata kwenye msiba ikipigwa watu wanasahau. Kuna wachezaji anaweza kuwa kwenye timu kubwa, lakini anawekwa benchi. Mchezaji kuwekwa benchi ni maumivu makubwa sana kwake. Ushaelewa? So kuna siku anapata nafasi moja na anaweza akawa anawekwa benchi kwa sababu kocha ampendi. Kocha kuna mchezaji anampenda. Sasa yule anayependwa na kocha akapata majeruhi, ndo anaingia jamaa kwa hasira, anafanya kweli na anapiga magoli ya hatari, unaona mpaka anatoa machozi. Ushanielewa? So ile inatokanaga na jinsi magumu unayoyapitia, vita unayopigwa, lakini bado unashinda. Mfano mimi ningekuwa kama Mbosso siku hiyo, uwanja wa Mkapa unanishangilia vile, mimi ningetukana sana maadui zangu. Yaani kama Tupac, my life is Tupac, my life is Tupac. Yaani ningetukana sana wakati, yaani na watu wangeshangilia sana wakati natukana mpaka nawataja majina maadui zangu. Tofauti na Mbosso alivyolia, lakini all in all kapiga bonge la show. Zuchu jana kapiga bonge la show kwa sababu nafikiri kajifunza baada ya ile show yake ya Chani finali Nairobi alivyopondwa na meneja yake alitetea kwamba mazingira, na kweli inawezekana mazingira maandalizi ya waandaaji yalikuwa sio mazuri, lakini ka prove wrong kwamba naweza. Nyinyi mliniandalia vibaya kwenye Chani, lakini Yanga Day wameniandalia pona. Ndio maana uliona ile show. Mtu aliyeniboa Divoice kafanya vizuri sana na yeye jana pia nani Dogo Paten kapiga bonge la show, kaingia kama mfungwa. Dully Sykes pia kama legendary, lakini msanii aliyefanya takataka pumba ni Meja Kunta, afu waga namkubali sana. Hapo ni msanii wa singeli, hata kwenye msiba ikipigwa watu wanasahau msiba. Uongo kweli? Huwezi ukaingia kwenye uwanja kama ule Yanga Day watu 60,000, unatembea huko umebeba mtoto kama mgeni rasmi unaenda kutoa speech. Wakati angalia alivyoingia Divoice. Angalia alivyoingia nani Dogo Paten, alitakiwa afanye hivyo. Angalia Zuchu alivyokuwa anakimbia na watu. Ushanielewa vizuri? Show kama ile Simba Day, Yanga Day, hata ile show iliyofanyika Kawe Samia Serengeti Music Festival. Show kama zile, msanii hata kama umelipwa milioni 10 tuseme, milioni 5 iweke kwenye maandalizi ya show, sababu ni show inayotazamwa na watu wengi. Na ndio maana wenzetu, kama unaona show ya Marekani ya Super Bowl, msanii ile kuipata ile show mara mwisho kafanya Kendrick Lamar, uliona?
Yeah.
Hata kama umelipwa bilioni 1 tuseme mfano bilioni 1, wale wenzetu milioni 500 wanaiwekeza kwenye maandalizi, ili kwamba anaangalia Super Bowl iliyopita limba nani ya Sherehe alitazamwa na watu wangapi? Milioni 50. Iliyopita limba nani Jay-Z, iliyo nyingine nani hawa sasa sisi tufanye tuvunje rekodi ya hawa. Ndio maana ile pesa yote aliyolipwa haweki mfukoni, anawekeza kwenye show ili aje apate show kubwa kama zile, kwa sababu zinakujaga adimu. Kwani Yanga Day itatokea kesho kutwa? Si mpaka msimu ujao Simba Day.
Mpaka msimu ujao. Msimu ujao.
Sasa kwa hiyo Meja Kunta, sasa unaingia na baba Sale kuja kufanya hilo la mtoto wako, ndio ni mtoto wako, ungemwacha tu pembeni pale akaangalia show wewe ukakamua. Kwa hiyo Meja Kunta ametokota. The same hata Shilole kwenye Wasafi Music Festival pale anagawa matikiti. Sasa unawagaia vipande vya matikiti mashabiki uwanja wa ule. Very stupid. Kwa hiyo ni lazima wasanii wa Tanzania, mimi kiukweli, kuna msanii akifanya vizuri na hata pale Kawe nilimsifia Zuchu, uongo kweli? Siku anamtambulisha Dogo Pate. Kwa hiyo najua show nzuri. So mimi ni legend. Kwa hiyo Meja Kunta kwa jana, hata management yake yeye mwenyewe akireview ataona nilitokota kweli kwa show kama ile. Yeah.
Yes, asante sana.
Kwa majina naitwa Wakona Richard, wale wengi wananifahamu sana kwa jina Richard. Nimesimama mbele yenu hapa ni GM wa kampuni ya Kasako Media. Tupo hapa leo kwa siku yetu maalum sana mahususi, ambayo kwanza awali ya yote tunatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hatua hii tulionayo. Leo tuna uzinduzi wa kuzindua kampuni yetu ambayo ni ya TV na radio online. Tupo hapa kwa ajili ya kukaribisha mashabiki, wapenzi, ndugu, jamaa na marafiki ambao wote wanapendelea kufuatilia vitu vizuri ambavyo vinapatikana online. Tumejipanga kwa ajili ya kuja kupanda mapinduzi makubwa na vitu ambavyo ni vingi na vipindi vizuri vya kuvutia na vya kushawishi.
Kwa hiyo tunaomba msichoke kutufollow kwenye peji zetu zote, tupo Instagram, Facebook, TikTok, YouTube pia. Yaani unapoandika Kasako Media unatupata. Tunaomba muweze kutufollow na kulike picha na kila kitu. Nafikiri Mwenyezi Mungu akitujalia vitaanza soon, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, siku ya Jumatatu tutakuwa tayari tupo online kila kitu.
Mmejipanga vipi na ushindani uliopo sasa? Nyinyi mnakuja kwa mfumo wa online sasa hivi kuna hizi redio kwa mfumo wa minara. Nyinyi mnakuja na ubunifu upi sasa?
Ya, ni kweli nafikiri tumejipanga kuanzia ngazi ya chini, na ndio maana kwamba tumeanza kwanza kwenye online kwa ajili kwanza kuteka soko huku chini, alafu baada ya muda tutakeep kwa.
Kwa majina naitwa Emil Joel Mwaipopo, ni program manager wa Kasako Media. Kasako Media tuna makao makuu Kigoma, ile ndo main yetu, ofisi yetu, lakini hapa ni tawi na leo ni uzinduzi wa hiyo ofisi kwa watu wa Dar es Salaam. Kwa mantiki hiyo tunajua jamii lazima inataka habari mbalimbali, kwa tukachagua sehemu ya Tabata, ofisi zetu ziwe hapa ili tuwe tunahabarisha jamii tukiwa katikati ya mji. Tunajua watu wengi wanaogopa gharama za kupangisha Tabata, kupanga. Sisi tumechukua nyumba hapa kama Kasako, kwa hiyo tuko hapa tunalisongesha gurudumu.
Yes, ukiwa kama program manager wa Kasako Media, umejipangaje namna ya kuandaa vipindi vyako kuhakikisha ushindani, na ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Kuna vipindi vingi sana, nini ambacho cha special ambacho umeandalia watazamaji na wafuatiliaji wa Kasako?
Oh, sawa. Sisi kama Kasako Media Team tupo watu wengi sana, kwa sababu kwenye mambo ya riziki lazima muwe wengi, huwezi kufanya peke yako. Kwa hiyo tuna kila kitengo, wale wa mahusiano wana kitengo chao, wana kipindi chao, wale wa kijamii wana kipindi chao, wale pia wa burudani wana watangazaji wako hapa, lakini pia kila kitengo, kila idara, hadi kuna zile stori za kusaidia jamii ambao wale watu wana matatizo wako mtaani wanahitaji misaada ya watu, tuna vipindi hivyo, lakini pia kuna vipindi vya kufunza, yani mafundano, vipo vipindi hivyo vyote. Kwa hiyo kila kipindi kinapatikana hapa. Siku ya leo tukishazindua kuanzia Jumatatu, mwendo mpera mpera.
Majina anaitwa Tumaini Martin Mwakibibi, lakini jina la kutafutia ugali tuseme ni Matumaini. Sasa matumaini yako mengi. Kuna matumaini ya kiwewe, matumaini ya kinyambe, matumaini ya kisusio, matumaini yako mbalimbali.
Yes, tumekuona ni miongoni mwa wageni ambao wamefika katika tukio kubwa la uzinduzi wa Kasako Media. Nini matarajio yako kuhusu Kasako Media?
Matarajio yangu ni kuiona Kasako Media inaenda kimataifa zaidi. Unajua media kama hii nilikuwa nimeingia ndani, baada ya kutoka hapa nikaingia ndani, vitu nilivyovikuta huko ndani, kwa kweli nikabaki mdomo wazi, kwa sababu nilivyoambiwa bwana twende Kasako Media, maikapeti wangu aliniuliza twende Kasako Media tukafanye tukawatembelee wale watu kwenye uzinduzi, tukaangalie mazingira na nini. Lakini kwa jua tu ndio zile media zetu zile zile maiki mbili kama figo. Lakini nilivyoingia huko ndani nikakuta mambo ni makubwa. Studio imejikamilisha, yani ni kampuni ambayo imekaa sawa. Kwa hiyo matarajio yangu ni kuona watu wanapata habari nzuri zenye uhakika, wanapata kile wanachokitaka. Wanaotaka elimu ya mahusiano wapate, wanaotaka elimu ya afya, wanaotaka elimu sijui ya uchunguzi wa nini, elimu sijui ya nini, yani watu wapate elimu kubwa kimataifa na kitaifa. Hayo ndo matarajio yangu, kuiona Kasako Media inaenda mbali zaidi.
Na kwa nini umeichagua Kasako kuwa miongoni mwa watu ambao wanakuja kutoa support kubwa, kwa sababu sio kazi rahisi kuwapata watu kama nyinyi kuja kutoa support?
Niseme tu bosi wetu ni mtu mzuri, ni mtu wa watu. Mimi yani bora hata kiwewe ni mtu wa kutembea tembea na jichanganya, lakini mimi ni mtu fulani hivi mbishi mbishi sana. Kwenye hizi media huwa siendagi hata kuhojiwa hizi na media za online, yani inakuwaga ni mara chache sana. Sijajua ni kwa nini, lakini ni mtu ambaye huwa sijichanganyi sana sehemu mbalimbali. Lakini baada ya kuambia hii, kwa sababu bosi tunafahamiana, ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ni muelewa. Kwa alivyoniambia tu bwana anazindua jambo lake, mimi hata sikutaka kupiga simu kufanyaje, nikamwambia mwanangu twenzetu, twende.
Watu wataweza kushangaa kwa nini nipo hapa Yesu wangu na Maria. Nipo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Kasako Media. Nimealikwa Mchaga nije kwenye uzinduzi ili ufane. Unajua bila kuwa Mchaga wa Kishumundu uzinduzi kidogo unakuwa hujafana, lakini leo umefana vizuri sana kama mnavyoniona. Kikubwa nimetembelea kila sehemu, wamenitembeza kuangalia uwekezaji, maana tunaita uwekezaji uliofanywa na Kasako Media. Bwana, ni tishio. Mimi mwenyewe nimeshtuka. Kwanza nilipoingia studio nimekutana na zile mic zilizofungwa mule. Nikasema hii nikivunja mic moja hii naenda ndani. Maana yake nimeambiwa mic moja yani una kiwanja Mbezi Beach. Kiwanja cha siku ya siku ngapi kwa ngapi, urefu mrefu mkubwa sana. Kwa hiyo kikubwa uwekezaji uliofanywa ni mkubwa, na niwapongeze, nimpongeze mkurugenzi kwamba amefanya kwamba sasa hivi vijana wanavaa suti. Maana yake njaa zinaonekana hapa zimepungua. Maana wengine walikuja na vijinzi vimemana vimodomodo, sasa hivi kidogo unapiga suti za blue, dark blue, si white blue. Kwamba kikubwa kidogo maisha yananyoka. Uwekezaji mzuri, redio imetulia, vifaa, nimeangalia makamera yaliyofungwa mule. Baba, hatari sana. Kiyoyozi mule sikutoka jasho, nakaushwa tu. Safi.
Bwana Kiwewe, ukiachana na mambo mengi au yote, wewe ni msanii wa vichekesho.
Naam.